Ya halmashauri zetu kwa barabara zenye urefu wa kilomita kama 700 hivi na 71.54, tukiwa tumetengeneza pia na madaraja 18 na pia tumetengeneza zile culvert line kama 80. Kwa hiyo ukiangalia kilomita 771, maana yake kwamba bado haitoshelezi mahitaji ya kwamba barabara zote zitakuwa katika ubora unaotakiwa, lakini kwamba tunajaribu kuangalia yale maeneo ambayo yamekuwa katika ubovu zaidi na kuona tunapunguza hizo adha na changamoto za wananchi katika hayo maeneo. Lakini sisi kama TARURA tumejipanga kwa maana ya kwamba tuna bajeti ya mwaka wa fedha 18/19 ambayo bajeti ya mwaka wa 18/19 ni kama bilioni 7.5 ambazo bilioni 8.1 ambazo tumepangiwa katika mkoa wetu huu wa Njombe. Kwa hiyo kazi hizo za barabara ambazo zenye thamani ya bajeti hiyo tayari tumekwisha zitangaza hizo kazi na tunatarajia kuanza, zimeshaanza kutekelezwa toka mwezi Oktoba mwaka huu, mwaka wa fedha huu. Kwa hiyo nafikiri ndugu mtangazaji, hata wewe utakuwa shahidi, kuna maeneo mbalimbali barabara zimekuwa zikitengenezwa, ukianzia na halmashauri ya Ludewa, ukienda halmashauri ya mji Njombe, ukienda Njombe wilaya, ukienda Wanging'ombe na ukienda Njombe mjini, lakini pia na halmashauri ya mji wa Makambako. Kwa haya maeneo tumekuwa tukiendelea kufanya hizo kazi, lakini pia kwa sababu bahati nzuri na wakandarasi wengi wako site, pamoja na changamoto za mvua. Kwa lugha nyingine tusipende sana kusema mvua ni changamoto, kwa sababu mvua pia ndio inafanya kwamba watu wanaweza kulima, wanapata mazao. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri namna ya kukabiliana na hali ya hewa ya mvua kuhakikisha hizi barabara zinakuwa katika ubora unaotakiwa. Japo changamoto ndogo ndogo haziwezi kukwepeka kama kawaida, lakini serikali inaendelea kuona haja namna ya kuongeza fedha zaidi kwenye ukarabati wa miradi ya barabara ambayo ilikuwa ikimilikiwa na mamlaka za serikali za mitaa, ambayo kwa sasa inatekelezwa na TARURA, ili kuhakikisha hizi changamoto